Sana. Pole sana Amina, kila kitu kitakuwa sawa. Sawa mama, usijali, ninakuombea Mungu, kila kitu kitakuwa sawa. Naona dawa yaendelea kuchemka pale jikoni, basi usijifanye mnyonge sana vile, Furahi kidogo. Naomba nikuimbie nyimbo kidogo ili uhisi faraja katika moyo wako. Sawa. Pendo la zamani lilonikondesha, walihitaji anini kunikumbusha? Pendo la zamani ukinikumbusha, ujue moyoni wanisikitisha. Walitaji ani nalo limekwisha, nalo limekwisha. Sijali, utapona.
Bibi huyo. Shikamoo bibi.
Maraba. Leo unkumbuka?
Hapana bibi. Hapana bibi.
Umpotea muda mrefu sana.
Hapana bibi, kazi. Si unajua tena kushughulika shughulika.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Na mzigo wako hapa.
Asante sana. Karibu.
Asante sana.
Twende ndani.
Asante. Uache kazi zako hizi bibi.
Wajua miguu yanisumbua.
Eh?
Aiwe.
Taratibu basi.
Niko sawa. Twende.
Bibi. Mbona kunaambia tena una wageni? Singekuwa hivi.
Wana shughuli.
Hapana bibi. Ungeniambia kama kuna shughuli hapa. Sasa sawa. Mimi niache niende. Lakini nitarudi tena wakati mwingine.
Wajua ulikuja lini hapa? Uliniachia nani hapa?
Bibi, sawa mimi ndio mwenzako, lakini kwa hizi shughuli wacha tu nitapanga tena wakati mwingine nitakuja vizuri.
Haya.
Usihofu bibi, mimi nitarudi.
Haya.
Sawa lakini bibi.
Nenda ukakae usirudi.
Usiseme hivyo bibi.
Manake wewe ukienda basi.
Usiseme hivyo, si unajua tena kutafuta na tena bibi.
Wanaachia nani hapa mimi?
Najua mwenzako ni mimi lakini lazima nitafute bibi. Bibi usijali bibi, mimi wewe pumzika, mimi nitarudi. Si sawa? Maliza hizi shughuli alafu nitapanga siku nitarudi. Sawa bibi?
Haya.
Wewe malizana na hizo shughuli.
Haya, sawa.
Habari yako mama? Mbona hakuna viazi, hakuna tomato wala vitunguu?
Mimi sina haja na salamu zako. Ama Unkuja kuchukua mchanga hapo kibandani pia upeleke ulikompeleka mwanangu. Hivi wewe mtu mzima huna hata haya? Uchukue mke wa mwenzio, mtoto wa mwenzio, ukamweke kwako, kumfungie nyumba umweke kwako. Kwa madhumuni gani mwanzo?
Ama kweli wema unaponza. Yaani mimi kama unajua vile ambavyo nilimkota mtoto wako hali mbaya sana. Kupotea kwa hospitali ndio naambiwa ni mimi. Kijiji kizima chote mnaniona mimi ni mbaya.
Hiyo haijalishi. Umempata hali mbaya, kwa nini usimpeleke kwa mume wake? Ama kwa nini usiende kuripoti kwa mume wake? Umemchukua ukamweka nyumbani kwako. Kibaya zaidi, ukaenda naye hospitali, ulivyojua mumewe amemjua, ukaenda ukamtorosha pia hospitali. Ulikuwa una madhumuni gani wewe? Hivi nakwambia, litakalofika mwanangu ni wa kwako, wa kwangu ni mzima. Kwa sababu wewe tu makusanya, basi wakusanya kila kitu. Wana wenzio, wake za wenzio, pia wewe wakusanya. Muone mtu mzima ovyo.
Mama, naona wewe hata akili yako imefilisika.
Pole sana Rukia. Kwa kweli kakako amepatwa na mshtuko wa moyo. Ila usijali, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu atakuwa sawa.
Oe, sikia. Nyinyi watu hapa kweli?
Ya, si watu hapa ndiye.
Hapana, hizi sura kwetu ni
Hii sura kweli, ushaiona hii sura kweli?
Oe, sikiliza. Tuwachukue tuende nao.
Tuwachukua vipi? Vipi? Kwani kuna shida gani? Amina.
Twende.
Amina. Amina.
Kaka vipi huyu? Imani kaka mwenyewe. Ah, Imani. Ah, hii nyumba mbona imepoza hivi? Una wenyewe kweli? Ah, Rux. Mambo. Uko fresh? Mbona umetoka polepole polepole kama jongoo vile. Halafu umekambe umenyeshewa na mvua. Tatizo nini? Mbona una kama una huzuni hivi eh?
Mayuga, mimi nina matatizo.
Una matatizo? Ah, sio kweli. Yaani una matatizo gani? Unajua sisi kama sisi tupo eh? Alafu sasa wewe unashangaa matatizo nini?
Mayuga, Imani yaumwa. Yaani hapa nilipo Imani hawezi hata kutoka nje, yaani hawezi kufanya chochote.
Ah, Imani anaumwa? Ah. Lakini unajua, sikiza Rox, eh? Wewe usipigwe na butwaa sana. Unajua kweli Imani anaumwa. Sasa ni wewe uchangamke ili ujue atapona vipi.
Wasiwasi lazima niwe nao Mayuga. Mimi nitaishije bila kakaangu? Nitakula nini? Yeye ndo amekuwa tegemezi langu kubwa. Mimi nitaishije wafikiri?
Unajua ukisema hivyo Rox unakosea kwa sababu Mungu ndiye ambaye ametuleta sisi hapa duniani. Unajua?
Yaani kila siku matatizo ni yangu mimi tu eh? Matatizo nimeumbiwa mimi tu.
Yes.
Sijamaliza hili, nakumbwa na hili.
Sikiza Rox, eh? Mimi hapa ninahakikisha kwamba nitakuwa kama vile bodyguard eh? Alafu kuhusu hilo swala usiwe na wasiwasi sana kwa sababu ugonjwa wake hata mimi unaniuma.
Yaani hapa ninapoongea Mayuga, tangia asubuhi mimi sijala chochote na kakaangu pia hajala chochote tokea asubuhi.
Ah, kumbe tatizo la kula tu. Ah, usiwaze. Sisi twende mpaka pale kwangu. Kuna kidogo, si vingi sana lakini utashiba na mgonjwa naye pia atapata nafuu. Alafu tutaangalia mambo ya hospitali, tutamhangaikia. Sawa Roxy? Basi acha kulia. Wewe unajua huo uzuri wako na kulia ni wapi na wapi? Yaani ni kama vile uchukua mtu anatembea na miguu alafu mwingine ana gari yani. Hawafiki hata pamoja tu. Jamani Ruksi, ingekuwa dhahabu hiyo migodi ingekuwa mimi nachimba deli yani. Lakini anaumwa sana.
Ndio.
Ah, usijali, usiwaze sana usikasirike nawe.
Twende twende.
Wewe, wenzetu. Wewe, twende huko.
Twende. Oh, Chikoba. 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 Fungua mlango.
Ona. Ah, twende.
Twende twende.
Twende.
Njoo, njoo.
Chido. Unaonaje tumfungie wapi ili tukampatie?
Tumweke pale alafu tutampatia habari mzee.
Twende.
Nipelekeni wewe.
Oya. Wewe.
Chikoba.
Wewe.
Si chumba ndo hiki.
Fungua pale pale.
Chikoba fungua. Hivi.
Rusha huko. Kazi yangu hii.
Bibi! Bibi!
Bibi!
Hey, hey.
Amina bibi.
Amina.
Ndiyo bibi, Amina.
Amina na nini?
Amina amechukuliwa na maaskari bibi.
Wamemuua?
Hawajamuua, amechukuliwa na askari wa kwa chifu bibi.
Ah, amfanyaje?
Hatuna muda huo bibi, twende, twende kwa chifu, twende. Twende na huku na huku na huku bibi. Tuwai.
Twende twende. Ah. Mwanangu mwenyewe ni mgonjwa.
Yaani mimi sielewi yani. Nashikizia tu bibi. Wamemchukua.
Mama matamtama. Leo nakuletea kitambi yani ukijaze mapochopocho. Hivi wewe, yani mimi napata shida nahangaika, watu wananisema umeniachia msala, alafu unakula tu starehe tu.
Wewe wasemaje bwana wewe?
Wewe Mwarabu, acha kunifundisha maisha. Mwarabu, acha kunifundisha maisha.
Utalipia chakula Mayuga. Mayuga utalipia chakula.
Hey, Kumbe pia ninajua Kiswahili eh? Wewe sikia.
Yanaga.
Ah, yani
Kujege mchanaga apotegege
Age.
Age.
Uyugo.
Uyaga. Usikugu. Hiyo kali.
Alinifungaga mbayaga sanaga.
Usikugu kukujagaga ajuigigi ukuyagaga. Amefikaga palege ajuigigi direction igi.
Apigo kogo.
Palege.
Anakuanga ananibambaga mbayaga sanaga uyugo.
Vipi mwanangu?
Yani unasema unaenda huko mwaka mzima.
Safi sana.
Ah, chifu.
Pombe yako ni hapa.
Asante sana.
Uyugo.
Hiyo kwa ngangari kinoma bro.
Au sio?
Nakwambia hiyo kinywa mpaka kesho asubuhi.
Wagwan.
Acha uvivu nayo maliza hiyo.
Sasa mwanangu, unajua nini? Unaona hiyo? Wewe mwanangu umekuwa msaada mkubwa sana kwangu.
Una nini wewe? Mbona unakuwa mvivu? Maliza.
Mara nyingi wewe unanipatia 200 200.
Ah, zile chukua tu kama fowe.
Sasa mwanangu, shika hii.
Ah, sasa una nini mtifu wewe?
Mimi niko na hii sasa hivi.
Ah, sawa hiyo ongeze hapo.
Mimi sijisikii kunywa sasa.
Hiyo unapiga one touch pa. Una nini wewe? Sasa ai, usinichi pia uko nao wewe.
Barida.
Barida.
Sasa jamaa. Mimi naishia wapi?
Afuli.
Mambo fresh.
Fuli sana tu.
Fresh kabisa.
Fuli.
Na ukikutana na watu wapige mateke.
Sawa mwanangu, sawa. Niko sana.
Fuli.
Wagwan, wagwan. Hapo jamaa.
Sawa ndugu yangu.
Ah, nenda.
Sawa sawa, safi sana.
Unayo kalewa huyu.
Ah, bwana.
Unasemaje nasikia?
Ah ah.
Bye mwanangu.
Oh, fresh.
Unasema wewe ni mchezaji acrobatic.
Bibi tuwai.
Miguu mwenzio.
Nikaze bibi.
Ah, tutafika.
Ehe, bibi umefanya vizuri sana kukuona. Huu mguu ulikuwa naja kwako.
Kuna nini?
Kwa sababu nimetumwa na chifu.
Mimi nami naja huko nafuata mjukuu wangu.
Ndio, kule unahitajika na chifu. Mjukuu wako tumemshika tumemweka ndani. Kwa sababu vile vitu tunavyofanya wewe ni vitu vya kutisha hapa mtaani na kuleta watu tofauti tofauti.
Mnakuwa jambazi eh?
Ndio, umekuwa jambazi. Sasa fanya hivi, utendaji huko na utajua wewe jambazi ama ni nani. Ulileta wa kwanza na usa ni mwingine. Watu watoleshania hapa mtaani bibi.
Ah, twende. Twende huko kwa chifu.
Twende kwa chifu.
Huyo chifu ndio nimtakaye.
Ah, twende.
Mtoto wa juzi uzaliwa hapa.
Sijui Amina atakuwa yuko salama huko aliko.
Ah,